Mwaka wa 2021 kuna mkurugenzi kutoka Pennsylvania, ni ana halisia hapa kwetu Kenya, ni Kenyan born but akona American citizenship. After kupiga miaka kadhaa akajiambia, 2021 wacha niingie pale kwetu Afrika, niingie Kenya bana, nione watu wetu wanaendelea namna gani. So huyu mrembo anaitwa Margaret Ruto, anatoka Pennsylvania, anaingia mpaka Rift Valley, Kalenjin land pale kuona watu wake. Anafika pale anapata villagers hawajasikia vizuri, mambo pale hayaendi sawasawa. Anashindwa, ngori iko wapi wangwana? Mbona kuna hali ya tafaruku na mshike mshike? Akaambiwa bwana, kuna mzungu hapa ameanzisha sijui home ya kushughulikia watoto destitute, na anafanya watoto mbaya, anawatesa wengine, anawafanyisha makazi, wasichana wakikua kuwa wanaingizwa kwa mambo ya sex slavery na nini, na huyu mzungu ni kama anatetewa sana na authorities. Tumejaribu kupigapiga kelele hapa na pale, lakini hakuna kitu huwa anafanyiwa. Hiyo kitu inatughadhabisha sana sana sisi kama wananchi. Margaret Ruto of course kitu kama hiyo itamkwaza sana. Akasema hebu ngoja, ni mzungu wa wapi? Ah, huko huko tu mahali umetoka Amerika. Anaitwa nani? Kaambiwa hapo anaitwa I think Gordon Dow, either Gordon ama Gabriel, some name starting with letter G. Akaingia pale kwenye tarakilishi kompyuta haraka haraka, akapiga search pale maridadi. Mungu ni nani? Anagundua Bwana Dow originally ametoka Pennsylvania, mahali yeye mwenyewe Margaret Ruto ametoka. Isitoshe, kutoka kwake mpaka kwa Bwana Dow nyumbani is only a 10-minute drive. Wakurugenzi, nakwambia alijitwika jukumu ya kuhakikisha ya kwamba Bwana Dow amelipia makosa yake. Akaingia pale kwa serikali akapiga nduru huko na akaanza kazi ya kuhakikisha the guy has been brought to book. Akapanda ndege akarudi Pennsylvania, akaenda akafungua mashtaka kule, akahakikisha ya kwamba koti imepata Bwana Dow na hatia, na as we speak, thanks to Margaret Ruto, Mr. Dow is serving a 15-year sentence for abusing children in Kenya. Coincidence watagwan ilifanya kazi. Destiny, Destiny, twende twende kazi, Destiny. Wakurugenzi! Yo, yo, my man. Ay, ay, ay. Yeah, yeah, yeah. Kazi safi, man. Woo-hoo. Wakurugenzi bana, if you're seated here in the auditorium and you feel like the vibe is A-OK, you just know it's another one by the ladies. Lakini mko na utoto nyinyi. Mlikuwa mmengojea tu. Nice one. Ah, wadau man. Leo is just a beautiful day because the story that I am about to tell today, ooh, iko hapa kwa Ngoro. Iko kwa Ngoro. Hii, hey, leo hata sitaingia soko. Kama unataka tu merchandise, be neat na get serious, ziko kwa mtandao. We enda huko. Wacha niingie tu kwa hii story straight, straight, straight. Wakurugenzi, around 2010, 2011 nilikuwa napiga kazi pale Citizen TV, nilikuwa kwa show moja matata sana inaitwa Tahidi High. Na Tahidi High ilikuwa tu ni show moja yani, ilikuwa true. Those were some of my best days pale. Na of course around that time nilikuwa nimejua najuana na wasee wengi. Kuna watu tulikuwaga mazee, naweza sema nini, ni maarif, ni marafiki zetu wa karibu. Na hawa watu ni kampuni ambayo ilikuwa inachapisha magazine ya Insider. Unakumbuka Insider Magazine? Yes, Insider Magazine. Around wakati huo kuna binti pale pale katika organization ile, nimesahau jina, Insider hiyo company, ataniambia. Alikuwa anapiga kazi nao pale, na once in a while alikuwa anakam hivyo set Tahidi High, alikuwa na mabeste huko nini nini, na tukakam kujuana mazee. Dem mwenyewe anaitwa Eve Kibare, dem true sana, yani one of a kind, yani one of the kindest people I've ever met. Ushaona tu dem, yani good vibes, alikuwa tu dem fiti sana. So around hiyo time 2011, 2012, mi nikatoka Citizen na nikamalizana na mambo ya employment na nikapotea, nikaenda tu shughuli zangu, fanya tu kazi zangu za kutengeneza sinema nini nini. So Eve tulipoteleana for a very long time. I think between 2011 na 2020 tulikutana maybe once or twice hapo katikati tu, na ilikuwa tu ni ile either kwa event, ilikuwa unajua mbio mbio tu. Then 2021 mwisho, right after tumerelease cinema yetu A Grand Little Lie, hey, producers walikuwa inspired, wakapiga makazi kweli kweli. Sinema zilikuwa zinatoka tu left, right and center, left, right and center. Na sisi sababu wakurugenzi walikuwa wametusupport sana hiyo time, wakakuja kuwatch sinema zetu ni nini, tukafeel tukiwa indebted to our fellow filmmakers. At least mazee, filmmaker akifanya kitu, ingia tu pale, shuhudia kazi yake mazee, juu tuli get kufeel kile ina mean mazee, after umepiga kazi yako, wasee tu kukam kuiwatch na kuiappreciate. So tukajiambia mazee, as a company pale na mabeste wangu, mazee, filmmaker yote mazee anapiga sinema, anapiga kazi safi, tuingie theater tuiwatch. Towards the end of the year 2011, one of my very good friends anaitwa JJ, is a very talented film producer, akafanya a television series, it's a mini series, I think episode 6 peke yake, inaitwa Wembe Squad. So nikashikana na gang gang hapa, the Mangudhas pale, tukaingia, I think sijui kama tulikuwa na kina Karanjas, tukaingia pale IMAX Anga na tukawatch kipindi. Ikaisha, ikafika wakati wa Q&A, Q&A ikaisha na ikakuwa sasa ni wakati wa kuenda. Nikienda tu kutoka hivi kwa kiti, jamaa fulani akakaa akanisalimia, "Ni aje maze Mkuru, kazi safi, napenda kazi yenu sana. In fact, girlfriend yangu ako area, anaweza taka kukugotea." So mimi mazee nikashuka stairs hapo teketeke, nikaenda mahali ameketi, niangalie girlfriend ni nani huyu. Isikue bana kuna X-Files hapo, inaweza kuwa ilikuwa dem yangu wa zamani alafu. So nashuka stairs mazee, naenda na turn hivi, unapata Eve Kibare ameketi kwa kiti. The guy akanipointia akaniambia ndio huyu. Mazee nikamwangalia nikaona, oh my God, this is Eve. Sijaona Eve in so long. Lakini Eve vile yuko si vile nilimwacha. Yani for a brief second hapo nilikuwa in disbelief. Hata I think at some point nilimuuliza, "Eve, for real, for real, for real? Like for real?" Akanishow, maze, for real man. For real. Najua mnashangaa for real, for real ni nini tu. Wacha tupige rewind selector. Tuende mpaka mnamo 1989 mwezi wa 10 pale, Mr. na Mrs. Kibare wamebarikiwa mtoto mrembo sana. Eve amezaliwa, toto safi, msichana ako sawa. Amegrow akijua sasa mimi kama kuna career nataka niende niingie na mtanitambua hii country nyinyi hamjui. Nataka kukuwa bus driver wa basi za kwenda Mombasa. Mkae kwa ile siku hizi viti ziko na hydraulic. Alafu tufinye ile honi pale juu. Papi, papi, papi. Ah, this is it. This is it. So mazee amegrow up akipenda hiyo vibe juu buda yake alikuwa anafanya kazi Coast, so trips za kwenda Coast zilikuwa kadha wa kadha nini nini. Hey, nikambamba. But KBC ni nani? KBC ni nani? Wakaleta kipindi pale cha Wanamieleka aka wrestling. Eve akasema, wait a minute, wait a minute. Put a pin on that bus driver thingy. I changed my career now. Hakutaka kukua wrestler. Akasema mimi career yangu kutoka leo nataka kukua bibi ya Undertaker. The Undertaker. Kikosea hivi utaona fire wewe. Anakuzimia tu stima. Pap, dum.
Unajua your goose is cooked. Hey! So if mazee ame grow up, mazee masomo iko sawa pale, mambo iko fiti. Kaingia high school. By high school unajua sasa kautoto kameisha, mambo ya undertaker umeachana nayo. Anataka kufanya, siko sure kama ilikuwa ni child psychology ama ilikuwa ni nini around that psychology. Hey, unaingiaga secondary bana na maazimio na maono mengi sana. Mimi nataka nikuwe psychology. Biology inakwambia come, come tuongee hapa 2 minutes. Tuongee hapa nje dakika 2 tu. Hey, hey. What is biology? Hey! Unajua hapo unajitanga mkutano kando, unaanza kujiambia na actually kuwa cateress sio career mbaya. Hii ya psychology, hey, hey. But imeleta ngori. But if ni msanii man, ni mtu yani ikifika ni mambo ya communication ako tu sawa. Unajua ni mtu anajua kujiexpress fiti na like ni evident bana tangu akiwa high school akiwa nini, inaonekana ni ako tu sawa. So after KCPE, KCSE results zimetoka, kidogo hapa kwa medicine tricky, akaingia communication. Pale communication ndio alienda kampuni inaitwa nini? Insider Magazine, na hapo ndio tulijuana na yeye. Of course after hapo alipiga kazi kwa many other organizations. I think kuna moja inajiita 6 to 6, wasee wa media wakali sana. But towards around hapo 2020, bag ya wanabiashara ikaingia. Hey! Kasema sasa nataka kuingia biashara sasa. Nyinyi mtanitambua, nyinyi mtaona fire. Ya, nataka kuuza magari. Hapana, chana magari wewe. Tuuze nini? Shamba. Shamba for who? Nataka kuwauzia makamisi nyinyi mtatii. Yeah. Piga hapo lingerie shop moja fire sana inajiita Eden Lingerie _KE. Yeah, naijua nimenunua handcuffs hapo. What do you mean? I know it. Yeah. Mazee, things are going on so well. Mambo iko sawa. Of course, biashara ikianza inakuwaga slow kidogo, lakini si ina pick up tu pole pole. Alafu Mungu ni nani? COVID ndani. Sasa COVID kama kuna mahali tulitembea ni online. Hoi, tuliingia online wewe. Hai, online tulifanya. Watu walishop kila kitu. Kila kitu. Kuna wasichana wanakuanga na duka hapo Instagram inaitwa sijui Hii Style ama ni High Style. Unajua ni Hii Style. Anapiga tu hizi mbili. Unanunua dress nne na wewe ni mwanaume. Hey, hey. We. Sasa hapo ni biashara, biashara. Eve mazee yako kazi mbaya. Lingerie zinatembea. Nyinyi watu wa Nairobi, hey, mnanunua? Mambo ya lingerie mko tu sawa. Mko sawa. Hey. Around hapo mwezi wa 4, kidogo kidogo ka headache. Eish, kuna headache fulani inakamkam hivi, headache haina adabu. Ni headache tu ya utiaji. Inamkwaza, inamshini, but akidoza akiamka, okay, imeenda. After some time inarudi. At this point hajajua exactly nini happen. Anafikiria maybe tu ni kubeat. Maybe kazi imekuwa nyingi, amepiga madelivery kibao, imeanza kutake toll on the body. Hey, but ai hapana. Hey, ikafika mahali ikakuwa, hey, sasa ni noma. Sasa si headache peke yake, hata mwili kidogo inaanza kuisha nguvu, sikia umechoka 24/7. Ay, unashindwa, hey, form ni gani hapa mazee? Nimekuwa tu fiti. All of a sudden hii body ina try ku communicate nini mazee? Sielewi. Ai, ikafika wakati mazee, it's too much. At that particular time I think ilikuwa birthday ya sister yake iko around the corner ama ilikuwa imefika. Alikuwa anani kukimbia huko waonane, lakini body imekataa, inamwambia hey, hey, mami lala, lala tu, lala, lala. So hiyo siku ikakataa, akajipiga kifua hapo the following weekend on Saturday, akachangamka, akaingia kwa sister. So of course kufika kwa sister anamwambia mazee, hey, kuna vile nimeanza kusikia of late jo, hey, nashindwa ni what, hey, si ma headache nini, mwili inaisha nguvu, oh, sijisikii na kitu, niko tu. Sister anamwambia wa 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 wa. Me too. Pia wewe. Hiyo kitu hata mimi inanisumbua bana, na nimeenda hospitali nikapimwa, guess what? Sinuses. Ni sinuses. Hii body pia iko na drama, singeniambia tu ni sinuses to treat hii kitu. Sawa. Iko fiti. Turudi nyumbani, twende tutulie. Lakini kabla turudi nyumbani kwanza, piga ka delivery kamoja hapo on a nice Tuesday like this. Ingia nyumbani. Hey, the following day, same same. Hey, kuna tu Design tu fulani ya Kuna delivery ilikuwa inafaa itoke hiyo siku, I think ya kwenda Mombasa Road or somewhere. Akatoka hivi mazee hapo nje akakutana na rafiki mzuri pale na caretaker. Ni kama kukakuwa na ka conversation hapo kidogo. Wadau, kuna vile sisikii fiti. Sijui body inataka aje mazee. Wale wasee ni wafiti wakamwambia haina mambo. We ukisikia tu imelemea, we show. We tuambie tu. Anytime, see we come there quick quick. So delivery ikaekelewa kwa nduthi na nduthi ikaishia. Wacheni niwaambie, mwili ikaleta ngori wadau. Oh, yo, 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 yo. Saa 9 jioni inafika hivi, yani ubao inakumaliza, mwili imekataa, yani ni noma. Kajikaza akaingia jikoni akatengeneza soup pale mbio mbio ya noodles. Noodles kwanza zikawekwa kando, supu ikateremka, karudi usingizi tena, mwili tu iko vibaya. He, hapana, hii hatuwezi maintain nayo hivi. Wacha nivutie wale wasee wangu pale kwa gate nisikie rada rada vipi. Ni aje wadau? Kuna vile joy body sijui iko aje. Tufanyeni hivi, kesho si tunaweza ingia hosi? Wasee wanashindwa kesho gani? Buda, we, no. Kama usikii fiti tunaingia hospitali saa hii now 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 now. Okay, sawa, toka. Hivi nje. Kutana na maraia pale, jamaa one of them alikuwa na cab hapo, akamweka kwa taxi yake teke teke mpaka St Francis pale Kasa. Ingia St Francis hapo, angaliwa pimo pimo nini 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 nini, anaambiwa tushajua makosa iko wapi. Wewe kumbe ni mtu unasumbuliwa bana na bakteria, eh? Kuna bacteria infection wewe. Shika madawa. Pa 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 pa. Dawa kibao. Peleka nyumbani. Hey, fika nyumbani piga dawa kwanza, dawa inaonja makwapa ya shetani. Hakuna taste. Aya ya. Hii ni nini? Jikaze jikaze hapo, lala, amka asubuhi, tonsils. Ai, sasa nimeenda mpaka nimeshachukua dawa na amka na ugonjwa zingine. What's happening? Sasa akajiambia ina mambo pengine by the time nilikuwa na get hizi dawa tayari tonsils ilikuwa isha manifest, imecheza tu chini pale inangojea tu. Alafu unajua maugonjwa zoa mkaga usiku, mshai notice mchana unakuaga sawa sana, usiku hey, ho noma. Hey, ikakuwa okay. At this point sasa we ni noma. Sasa apart from just kukua weak na nini, ameanza kupata mpaka convulsions zinaanza kumwai, like sasa body yake yani hana control kabisa. Inafika wakati mpaka miguu zinaisha nguvu, like mobility is a problem. Ai, kuna noma mazee, hey, hapa ni noma. Alafu I think at that point ndio akaanza ku get blurred vision, like anaona vitu naona ndio, lakini hazy hazy, sijui ni nini ina happen hapa mazee. Ai, panic panic. Pigia mama mzazi, mami, sijui ni nini inaendelea, lakini mambo hapa ni kama iko sawa sana. Mama of course lazima, mtoto bwana ako mbaya, wacha tuchangamke. Mama anakuja Nairobi teketeke, hivyo wanashikana hapo familia teketeke mpaka hospitali. Wanaingia wapi? Wanaingia Kenyatta. Kenyatta wanaenda wanapima pima. At this point kuna fears, kuna fears. Hey, familia yetu bana, kuna wasee wengi wameenda na meningitis. Kunaweza kuwa kuna possibility hii ndio kitu inataka kututandika hapa. Kemewa shetani, hatutakubali. Hii tumeipata mapema. Wanaingia Kenyatta, wanapimwa pimwa pimwa. Hakuna. Tolewa mafluid huku kwa spine, nothing. Ndio kidogo kidogo wakasema wacha tufanye nini? Kuna kitu inaitwa MRI. MRI ni magnetic resonance imaging. Toeni vitabu za biology, mbona mnaniangalia na mtoe vitabu sasa tufanye proper biology. So magnetic resonance imaging ni wewe unaingizwa kwa mashini fulani inakupiga mapicha kweli kweli. Mtu akikuangalia anakuona kwa undani, anaona mpaka feelings zako vizuri. Ah, huyu anasikia njaa, anakuona vizuri sana. So wakapiga MRI nini, hii kitu inachukua ka 4 days kutoka. Hey, at that particular time, hey, mazee vitu ziko sijui aje aje nini nini. Ai, bado bado. Ndio sasa ikasemekana lazima tuende a bit deeper na hizi test ndio tuangalie ni nini kabisa inaweza kuwa inasumbua huo mrembo. So apart from MRI kuna vitu mbili zingine zinaitwa MRA na MRV. MRA ni magnetic resonance angiography. Hiyo inaangaliaga mambo ya arteries. Arteries zako zimekaa namna gani? Ziko sawa? Ziko sawa. Alright. Toka MRA ingia kitu inaitwa MRV, magnetic resonance venography. Hiyo sasa tunaangalia veins. Veins zako ziko sawa? Hizi veins? Ah, hizi veins haziko sawa. Kuna nini hapa? Hii ni clot naona kwa kichwa. Oh my God. Okay. So kuna clot mahali kwa vein ambayo huwa ina drain blood kutoka kwa brain, eh? Na hii clot inafanya kunakuwa na pressure sana kwa kitu inaitwa optic nerve. Haya, fungueni page 2, nataka tuandike notes. Optic nerve. So wakati umekaa hapo unaniangalia hivi, macho yako ina transmit hii signal to your brain through electronic impulses. Hizi electronic impulses zinapitia kitu inaitwa optic nerve. So wakati kuna ka disturbance hapo kwa hiyo optic nerve, macho zako kidogo zinaanza kupata ma problem. Na ndio kwa maana at this point bana vision yake iko a bit blurry nini nini. Kumbe ni blood imeclot somewhere hapo kwa hiyo vein, inaweka pressure pale kwa optic nerve, optic nerve mazee inashindwa kurelay impulses vizuri. Sasa tumepata hiyo kitu. So hiyo ndio problem. Sawa. Akapigwa hapo madawa dawa, some of them being steroids. Siko sure steroids zinasaidia nini, but watu wa Kenyatta wakisema huwezi bishana. So steroids zikacheza pale, madawa dawa nini, na badala ya kwenda home akaingia kwa sister yake kidogo, atulie tulie, at least akuwe monitored ndio. Usisukume mtu nyumbani aende akae peke yake, ngori mtandikie huko bana akiwa solo. Wacha akae hapa tumpige monitor kidogo tu tuone mambo yake vipi. So akatulia kwa sister for like 2 weeks. At that particular time bado hey, mwili at some point hiyo story ya mobility anaweza anguka tu like, bugudu, chini for no reason. So kuna tu ka problem, but after hii madawa dawa kiasi za Kenyatta nini nini, kukaanza kukuwa na something like at the end of hii 2 weeks kukaa na sister, at least mambo inaanza kukaa, yeah, at least hata macho inaanza kurudi rudi nini, sahii mwili iko afadhali afadhali. Akaambia mara ya ina mambo, in fact kutoka hapa niko sawa, wacha sasa nirudi mtaa, nirudi mtaa. Pup, akarudi kejani. He, ukiwa hapo kejani ndio unaanzaga kujiuliza, lakini sasa hizi vitu ni gani pia hizi? Nataka niende niangalie specialist aniambie hii kitu ni what? Mbona nasikia hivi? So akauliza uliza namba hapo nini, akapatiwa namba ya mtu ambaye ako sawa hizi ma job job nini nini. But hii namba anapiga ashiki. Msee hapatikani. Huyo daktari, hey, hey, noma. Akagundua wait, kuna watu wanaitwa Lions, wanakuwaga wa deadly sana historia ya macho. Hao ndio tutatembelea. Hao hii mambo lazima wakuwe wanaijua fiti sana. Pup, teke teke ameingia mpaka Lions. Lions wameenda mazee, amepata madaktari fulani wako pale. Kuna mmoja ako very demotivated, sijui shida yake ni nini. Kwa hapo amefika ameuliza, hey, so ngori iko wapi? Nimekaa kuangaliwa, niko na ngori fulani fulani fulani. Okay, sawa, haina mambo, acha nikushikanishe na huyu daktari. Akashikanishwa na huyo the demotivated ones. We, ehe, ngori. Umekuja na scans zile ulipigwa huko Kenya? Sijakuja na scan. Sasa unataka tukusaidie aje Arif? Sasa scan mimi nikuangalie hivi nikuscan na macho. Bila scan haki haiwezi. Haiwezi. Wewe rudi tu nyumbani, tafuta scans kuja nazo. Sasa hapo hivyo anapiga hii hesabu ya sasa kurudi tena mtaani kam. So I guess alimuita tu kando akamwambia, siko sure, I think atatuambia. Akamuuliza tu, we Gathe, niambie tu, ukiwa na ngori kama hii, nimesikia kuna kaklot hapa ishaanza kusumbua optic nerve, tayari macho zangu zishaanza kuleta ngori. Kitu kama hiyo inaweza kukua reversed. Unaona ni kama kuna namna. Demotivated one akamwambia, yeah, ngai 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 ngai. Imesha affect optic au awe kuisha. Awe kuisha, we kuisha. Mbona nikudanganye? Hakuna hapo, ni hivyo, it's done. Kuisha kazi. Ai, hakuna, hakuna, hakuna hiyo. Pole, ishafanyika hiyo. Oi, oi, oi. Sasa hivi anajiita kando, anajiuliza sasa imeisha aje? Like mimi ni mseto, nimekuwa fiti bana. Inakuwaje tena sasa unaanza kuniambia ati mimi kuna probability naweza poteza macho? Hapana. Hiyo bado. Na hiyo kidogo bana sijatii. So hivi akarudi mtaa, akakaa chini hivi, akajiita tu mkutano kidogo, akasema hapana, lazima tupate second opinion. Ile namba alikuwa ametumiwa ile time, akacall akamkosa, akaicall tena. Sasa akampata. Akamwambia come, come tucheki. Kenyatta. Kaenda mazee wakacheki cheki nini nini, wakamwambia oh yeah, it's true. Okay, nimeona ya kuna hiyo clot, ya ime affect your nerve nini nini. But kuna specialists wanaweza ingia ingia wacheki cheki mamambo waone vile watakusaidia.
Si hapa iko sawa, iko sawa. Si unaonaje tukupiga admission hapa? Hey, kidogo mambo ya admission hivi hataki. Hey. Akaona okay, daktari akasema wacha nicheze chini hapa kidogo. Sawa, wewe rudi tu mtaa. Nitakushow vile tutakacheza. So a few days later mazee, Eve akiconsult tena, macho imeanza kusumbua sumbua. Daktari akamwambia in fact hata au need kukam hivi tena, nimepata contact fiti sana. Nataka nikurefer place inaitwa Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Enda hawa wasee watakufanyia surgery fiti, watoe hiyo pressure iko kwa optic nerve. Hopefully after hapo macho itarudi sawa. Hey, sasa ni tuingie pale KUTT. Hey. Piga simu huko, ambiwa in fact hata kabla nini ama nini, kuja na 20,000, sababu wewe kwanza tunaanza na admission straight away. Admission ni kitu kwanza tutaki sana saa hii. But sasa juu daktari amesema, sawa, acha tuingie tu. So hivyo akagather do hapo kiasi nini, familia whatever whatever, wakaingia KU. So ikasemekana kuna samo fulani inaitwa shunt, I think wanaiweka pale kwa hiyo optic nerve, inatoa hiyo pressure, inaacha kukua ngori sana kwa hiyo optic nerve. Ni surgery fulani hivi ya kimataifa. So hiyo ndio option nimebaki sasa, tujaribu. At this point sasa tumetoka huko kwa kukua blurry, so macho nika image ina close in. Uliko uko na kwa kamera tunaita angle of view. Sasa inaenda ikifanya nini? Ikireduce. Inaenda ikireduce. Inaenda tu ikikuwa ndogo, ikiwa ndogo. By the time anaingia KUTTH, KUTTRH, ilikuwa imefika point ni like a small circle like this. Akikuangalia anaona tu either jicho, like ndio akuone full lazima apige pan. Kwa kamera tunaitaga pan, either pan or tilt, ndio akuone vizuri. Macho imeanza kuenda maze. So surgery akakuwa booked in pale, akaingia surgery, wakafanya mambo yao nini nini, na akarudi mtaa maze kurecover. But hii kitu, hey, nothing. Inaenda tu ni kama inaenda tu ikipungua, inaenda ikipungua, inaenda ikipungua. Finally mazee, around end of beginning of 2011, around April, exactly 1 year after a detectee problem, mazee macho zikazima kabisa completely. It's irreversible, hakuna kitu inaweza fanyika as at now. Hiyo story imekamilikia hapo. So fast forward to the end of that year, nikikutana na yeye Anga IMAX, hiyo ndio swali nilikuwa namuuliza, like for real, for real Eve, there is nothing that can be done. Akanishow mazee Abeli jo, it's too late, sahi hakuna, we tried everything mazee, imekataa. But the beauty about this girl ni kwamba kitu massive kama hiyo haijamzima zi, like bado mazee anasukuma mbaya sana. As at now I know ana champion mazee for people living with people who are able differently. Like kuna vitu unajua sasa ukishaanza kuwalk shoes zao ndio unaanza kunotice, wait, kuna vitu by this you take for granted. Like sawa naumia maze. Kuna vitu since sisi tuko sawa tunachukuliaga tu for granted until uingie kwa hiyo position ndio unaona guy, by the way, hey, no, some things need to be done. System yetu pia kuna tu vitu zina need kurekebishwa, na Eve mazee is not quiet about it. Anasema mazee, kama wasee wako vizii, wako vizii, wacha waambiwe turekebishe. Juu kuna wasee hapa wanasuffer juu wako able differently mazee, but juu majority of us tuko sawa, tuitreat kama problem vile. Hiyo story yake ilinitouch sana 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 sana. In fact, leo I was to tell a totally different story until rafiki yake ako hapa anaitwa Mercy aka reach out 2 days ago, 2 days ago on Thursday, akaniambia ni aje mazee na kam na Eve. Funny enough, hakujua mi najua Eve. Yeye alikuwa anasema tu mimi niko na best yangu mazee ako na such a powerful story, anaitwa Eve, nataka nikam na yeye experience nini yako. By the way, alisema tu hivyo, nikasema you know what, scratch that. Hii story ya Miriam Makeba weka kando. Eve, ingia hapa. We are telling this story mazee. We are definitely telling this story. So Eve Kibare is with us in the audience.
Masi, mlete tu hapa juu, mlete tu hapa juu mazee. Oh man. Hapo sawa, hapo sawa. 44, kazi kwako. Hapa tunaweza nini wawili, utasumbua picha. Yuko sawa? All right. All right. Hapo sawa, hapo sawa. Ah, Masi mwachilie tu akimbie. Ako sawa? Oh man. Karibu sana Eve. This is me coming in for a hug. Usinipige stick. Oh Lord. Oh. Anytime. Anytime, mami, anytime. Karibu sana. Come, come, tutembea hivyo pole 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 pole. That's a couch there. Unaweza tulia hapo. Ah, nice. Hi, here's a microphone. Ndio hiyo. Hapo sawa. Eve, mambo vipi?
Poa sana.
Nimefanya justice ama nimefanya nonsense?
Ulisema 2011, tuko 2022.
Sorry, ni 2021. Oh Lord, makosa ni yangu.
Sawa.
Na siku hizi sijui mbona historia ya dates inanichanga. I think story yangu iko very heavy on dates.
I know. It's okay.
But uko aje sahi?
Niko poa.
Yeah? Sahi unapiga hustle gani? Niliacha uko na YouTube channel matata pale una.
Bado hiyo ndio najaribu ku push.
Yeah. Oh, sorry, sorry.
Feedback.
Yeah, ni feedback bado iko sawa sasa.
I started a YouTube channel kuongelelea story yangu first, and I'm hoping ita grow.
Yeah. Ah, oh, sawa. Acha tuiweke juu kidogo hapo.
Sorry.
Yeah.
Oh, nilianza YouTube channel kuongelea story yangu kwanza. Then I can be able to talk about also other people's stories if I can get them.
Yeah.
And also just to highlight the issues that blind people are going through, especially people who've lost sight in adulthood.
Yeah.
Because there are very many people who lose sight in adulthood.
Wow.
And their lives come to a standstill.
Correct.
Hawajui wataendelea wapi kwa sababu pia our corporations, our organizations have not enabled them to move forward.
Yeah.
So mi niliona, manze mi siwezi rudi shule na braille si ya kila mtu.
Umejaribu?
Manze.
Imekataa.
Aizi.
Yeah. Noma.
Noma. Alafu pia zile institutions ziko enabled kusaidia wase wale wako blind haziko pro. As in, they're just there to tick the boxes, but they really don't serve the people.
Ah. Yeah, kweli.
So my prayer is that I can be able to grow in that and just show watu wa kawaida, what blind people are just kawa people, they just don't have sight.
Correct.
Wanataka kwenda dunda.
Nice.
Wanataka ku have sex.
Aya, eni. Ala. Aya, kwani ya, ni ukweli.
Na wanataka kudate.
Yes.
So usiangalie msee ako blind alafu unamwangalia unashinda wewe kipofu uko unafanya nini kwa restaurant?
Ah, kweli kweli. If let me ask you, I'm sure before you went blind, ningekufunga tu macho nikwambie operate for like 2 hours, ingekuchachia mbaya.
Yeah.
Sahii una feel aje?
Noma.
Sahii like do you have a grasp of things now? Like unaweza maneuver?
Yes, around the house niko poa.
Yeah.
And it's not as scary. With time you get used to it because I'm in total darkness.
Yeah.
That little light, like even sensation of light iliisha kabisa kabisa. So I'm in total darkness. You get used to it.
Okay.
And your body, it's like your body and brain gets used to it.
Ah. Yeah.
So uogopi, so long as una learn kitu kidogo a step at a time.
Yeah.
Ukilearn environment yako, unaweza kumove. But kama huja learn environment, obviously utakuwa a bit skeptical about it.
Correct. But stick ina come through kidesign.
Stick ni kaa tu, unaweza chukua tu hapo kimbao.
Oh, si ati kuna kugana some communication hapo. Nasikia kuna
Tunaweza try ni kublind blindfold you alafu
kidogo nimeingia kwa speakers.
my friend. Hivyo tu una learn, ni kama mtoi tu akilearn.
Pole pole. Oh, so I guess kuna mtu ama ni alikuwa ananipima. So my aunt Yeye alipoteza macho akiwa a little older, I think she was 13. So alikuwa ananiambia stick yake akitap, like anaweza pick up hizo waves zinaitwa nini? Kuna waves fulani like akitap. So yeye akitembea yeye huenda akitap ta, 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 ta. So ina bounce, inaweza mshow mahali kuna obstacle, mahali kuna nini.
That's what it does, but it's not at out of this world.
Aha. Ah.
If you're walking, the faster you shika, like nika ukianza kutembea pole pole, obviously utatembea kama mtu ana uko very wary.
Yeah.
Unatembea pole pole ukiogopa, juu jui.
Kweli, yeah.
But mtu anatembea peke yake, obviously ana need hiyo white cane.
Yeah.
So yeye ana grasp every small thing, stone.
Ah, kila kitu.
So aki get stone anajua hiyo ni rock. Aki get smooth surface anajua ameenda. Unaweza grasp pavement, nimemove from smooth to, yeah.
To ehe.
So that's what the white cane helps you. It's like it gives you that, oh yeah, now I've moved from here, there's a stair, oh yeah.
Oh, nice.
It just helps you know what is ahead of you.
Okay.
It doesn't give you like out of this world sensation. It's just ni vile tu ina communicate na brain yako, okay, kuna kitu mbele yako, kuna kirock mbele yako, so usivu I kick out ndio utembee.
Yeah. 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 Utembee fiti. Basi nimepata anti yangu ni msanii. Aliichocha. Wow. Hey. Akasema it's high tech, it's high tech. I can be able to detect.
But unajua saa zingine I think ni zile questions wase huku, ni kama tu vile sisi Waafrika ukifika nini majuu, alafu anakuuliza, "Wow, you know English?"
Majuu.
Si hata wewe utamjibu, "Yeah, I just learned English in the airport."
Bas. So anti yangu alikuwa kweli. Oh Lord, you're so right.
Yeah, so it's the same. There are those questions people ask you as a blind person. Hata wewe unamwangalia zile za, uko serious umeniuliza swali?
Aki. And I'm sure you get those a lot.
Yeah. And I think people ask them also just because some ask out of ignorance, and some ask because they think it's an out of this world experience.
Yeah. Kweli.
But at the end of the day, we're just kawaida. I was sighted for 30 something years and now I'm not.
Maze.
I didn't change from being a human being to another human being. I'm the same person without sight.
Same person. Ah, nice one.
That's it.
So if sahi ukaulizwa ni nini, like if there's one thing that you'd change right now with regards to people who are able differently, like in terms of either policies or ni nini unaweza taka tubadilishe juu imekuwa ikikandamiza wase able differently. Kuna kitu moja unaweza sema, I swear hii kitu ina bond ina need kukuwa addressed, sijui mbona wase wanailenga.
Hey, ni mob. Haiwezi kuwa tu kitu moja.
Oh, ni kibao.
Ni mingi. But I think the first thing, without even going into policies, is just kindness from one person to another.
Yeah. Bas.
Yani vile tu binadamu anatreat binadamu mwenzake.
Yeah.
Half of these things that people are complaining, and even if you look at my Facebook page and the stories that I give, ni watu tu kukutreat vibaya.
Yeah.
Imagine hata si, some of them are corporate related, but some of them are just one person treating you badly because they think you're a lesser human being.
Yeah. Yeah. Very true. Actually, kuna dem moja ashainiambia, kuna dem yuko customer service SAF anaitwa Sauda Bashir.
Yeah.
I don't know if I'm telling this story correctly, but I think there's somewhere mtu alijua ye ni customer service wa SAF. Sauda Bashir ako on crutches. Actually ako na wheelchair. Polio ilimtandika akiwa mtoi, so akapoteza miguu, function ya miguu. Then this idiot mazee akamwambia, ah, sana elewa mbona customer care SAF iko slow. Mazee, yani watu hawana chills hapa nje man.
And like a friend of mine, I talked to a guy today morning. He's blind from birth.
Yeah.
Akaniambia alitumia Swivl for the first time in his life I think jana majuzi.
Yeah.
So anaingia Swivl, hajui vile ina operate.
Correct, yeah.
Anauliza, "Can you guide me, excuse me, can you guide me to seat number 12?"
Yeah.
The rest of the passengers are sighted.
Yeah.
Alafu ananyamaza. Anarudia, "Please, can you guide me to seat number 12?" Wanamwambia, "You can sit anywhere."
Kai.
So ako zile za, "Okay, anywhere, yes. But nyi watu ndio mnajua mali mmekaa na mali kuna an empty seat.
Mazee.
You'd be the best people to guide me to the empty seat." So you find that it's not the bigger thing, the bigger problem is sisi kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, we are not treating each other with kindness.
Yeah. Yeah.
It's not even corporates.
Yeah.
If we start each treating people who are able differently with kindness, it will get to the corporates.
Yeah. Correct.
Zile story tunapatiana, if people start saying enyewe, now we now start treating even kids, because watoi hawakuangi na shida. Like my nieces have not changed how they treat me.
Yeah.
They are so amazing. But sasa wakiona watu wazima wanakutreat vibaya, ndio hata hao wataanza kukutreat vibaya.
Kukutreat, yeah. Very true.
So if us guys can, if grown-ups can actually start treating other people who are able differently with kindness, it will replicate and it will be like a butterfly effect. Then now corporates will have to treat us with kindness.
Yeah. Very nice.
Then all those other policies will be implemented.
Ukweli. It has to start with us, guys.
Yes.
Tuanze sisi wenyewe kabla tuanze kupigia watu wengine kelele. Eve, maze, thanks sana maze juu ya kukam juu ya show. Nilisikia unakam nikakuwa very excited, nikasema, ah, hii lazima tuipige nayo. Lazima tuipige. So before uende, uko na channel fulani na feel inaweza kuwa tool fiti sana ya kueducate the masses juu tumepata shida ni sisi actually, hata si hao policy makers. Hiyo channel ni gani? Tunaweza nataka tuingie hapo tu subscribe deadly. So tuambie tu hiyo channel inaitwa vipi?
My YouTube channel is called the Blind Girl Experience. Pale YouTube.
YouTube. Na nimesikia umetaja Facebook pia or something.
Facebook page is also the Blind Girl Experience.
All right.
Yeah.
Ah, nice.
Feel free to comment and share with your friends, families, and keep the conversation going. Because at the end of the day, you never know. It can be someone next to you. It can be you. Hata mi sikuwa najua, like, I'll ever be in this position.
Yeah. Kweli, kweli.
Yeah.
Ah, thank you so much, Eve, for coming through, mazee. We ni mtrue.
Ah, manze.
We ni mtrue.
Tulitoka Tahidi.
Joe. It's been 11 years.
Probably more than that. It was 2008, actually.
Oh, for real?
Yes.
My goodness. Sasa watu wamejua hapa vile si ni wazee, mazee. Hapo sawa, Eve, thank you so much.
Yes.
Sasa sisi tunafunga kipindi hapo, tuingie.
Nimeshukuru.
Hata sisi ndio tumeshukuru sana. Just making time to come, mazee. Ningesema kushare your story, but ni mimi nimeishare.
Ah, ai, unajua sa I'm famous.
You're famous! For real. Hapo sawa, mazee. Ladies and gentlemen, Eve Kibare, guys.
Yeah.
Hapo sawa. Safi. All right. Ah, nice. Hapo sawa. So I'll be back in a bit. Tuendelee na hii kazi. Sawa.